Assalamu alaikum, habari zenu, natumai nyote mwazima wa afya. Ya mtashangaa kwa nini leo naongea mfululizo. Najua niliongea jana hapa. Sasa najua wengi hamjanizoea kuzungumza mara nyingi mfululizo hivi na hivi, lakini imebidi nije nizungumze kwa sababu ninazungumza kitu tofauti na nilichokuwa nimezungumza jana. Lakini niwakumbushe tu kuwa kama unatazama video hii please, sababu kuna watu mnalalamika sana kuwa mimi nimekuwa na tabia ya kuupdate taarifa, sitoi taarifa. Na ni kweli sasa hivi nafanya sana na update tu taarifa, nakupa tu short short short, halafu baadaye nikikaa nimetulia ndio huwa nafanya uchambuzi mrefu, na huu sana naufanya kwenye magrupu yangu tu ya Instagram na Telegram, ambayo unafahamu kabisa ni magrupu ya kulipia. Kwa hiyo ukikaa kwenye magrupu kuna mamia ya watu, sio wewe ukihisi kabisa, kuna mamia ya watu ambao wanakuja na wanasikiliza uchambuzi wa dakika 15, 20 mpaka 25 kila siku mchana na usiku mara mbili, unapata uchambuzi kirefu. Hapa mara nyingi na update kidogo, sio sana. Kwa hiyo kama unataka sana huwa unapata video kama hizi kwa wingi, hizi video zinakwenda mara nyingi YouTube. Sasa ukienda kutazama kule YouTube, wewe fanya kusubscribe. Subscribe ili niweze kukupa na wewe sasa usipate kwa bure ambazo unazitaka sana. Hizi niziweke, nitaziweka, lakini fanya subscribe. Kama una uwezo wa kwenda kutazama, kwa nini usiguse tu subscribe ambayo haikukosti gharama yoyote? Kwa hiyo naenda kafanya subscribe huko, alafu tuendelee na mambo mengine. Nimetaka kuja kuzungumza kuhusu kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Watu wengi wanahoji, kuna wengine naona comment zenu hapa mnasema kama vile ilikuwa mtego, Urusi alikuwa anatega mtego ili Ukraine waweze kunasa hawamalize, lakini in reality hali haiko hivyo. Hii ni vita. Hii ni vita na hizi ni hesabu za vita. Wakati unapiga zako hizi na wenzako wanapiga zao. Kwa hiyo hali sio nzuri sana. Kifupi tu kuwa ukirudi nyuma kidogo kama miezi miwili mitatu, utakumbuka kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa ni unga, unaweza kusema unga, lilikuwa limezidiwa kila sehemu. Lilikuwa limepotea kabisa kwenye midali ya vita. Nakumbuka walikuwa na upungufu wa askari, walikuwa hawana askari, walikuwa hawana silaha, lakini ilifikia mpaka ikawa askari mmoja kwa nane, yani askari mmoja Ukraine anakabiliana na askari wa nane wa Urusi. Kwa hiyo ilikuwa kiwango kikubwa sana. Hata makombora ilifikia kati ya kombora moja kwa saba kwa tisa kwa moja. Yani ilifikia Urusi anaweza kurusha makombora 9 afu Ukraine ikajibu kwa kombora moja. Alikuwa hana kitu, alikuwa kaishiwa silaha, na ndio hicho kuwa magharibi wakawa silaha, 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 silaha. Lakini kinachotokea hivi sasa huwezi kukiakisi moja kwa moja na hata uwepo wa silaha. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea behind the scene. Yani kuna vitu vinaendelea kwa chini, kwa sababu kilichopo sasa kwa Ukraine kuvuka mpaka kuingia upande wa pili wa Urusi sio kitu chepesi, wala Ukraine kwa akili yake asingeweza. Kwa nini akufanya miaka miwili afanye hii leo? Kwa unaweza ukajua kabisa nyuma ya Ukraine kuna push fulani ambayo inasukumwa. Umesikia taarifa ambao walitoa Urusi wakasema kuwa ni askari karibu 1700 wa Ukraine wameuawa na Ukraine wakatoa taarifa ya kukamata na video wakazitoa za kukamata wanajeshi wengi wa Urusi ambao inawashikilia. Lakini tumeona video kadhaa zikionyesha droni za Urusi zikipiga baadhi ya vifaru vya Ukraine, lakini tumeona picha za video ambazo zinatembea zinaonyesha vikosi vya Ukraine vikiendelea kusimika bendera kwenye miji ya kadhaa ya kwenye mkoa wa Kursk na kuelekea Belgorod ya upande wa Urusi. Kwa hiyo hali naweza kusema si hali, inakadiriwa askari zaidi ya 1000 wa Ukraine ambao walivuka mpaka, lakini idadi inaonyesha kama waliongezwa wengine tena. Lakini mambo mengine yanakwambia mpaka wa Belarus kuvurugika, kuna askari wengine tena wameondolewa kupelekwa kwenye mpaka wa Belarus. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo akikupa taarifa Urusi, tumia akili zako. Akikupa taarifa Ukraine, tumia akili zako, kwa sababu kwenye vita hii toka mwanzo tumekuwa na shida ya kuwa vyanzo halisi, vyanzo huru ambao haviegemei upande hatuvipati kwenye hii vita. Kwa hiyo tunapata kila mmoja anatoa upande wake. Kwa hiyo ni muhimu kutafuta vyanzo vingi ambavyo vinaweza vikakuhakikishia tukio moja unaolisikia. Kwa hiyo unajaribu kulipekua huku na huku uone kama uhalisia uko wapi. Story iko hivi. Kinachotokea hivi sasa, mashambulizi ya Ukraine yako nyuma, Marekani yuko kwa asilimia 99. Marekani anahusika. Na hili linatokana na, kumbuka hapa kwenye akaunti yangu niliwahi kuposti kitu kama siku mbili tatu zimepita, nikamwambia kuwa Marekani alitoa ofa ya dola milioni 10 kuwapata mahaka wale sita wa Iran alikuwa anawatafuta, na akatoa thamani ya dola milioni 10. Hujiulizi thamani ya milioni 10 kwa nini Marekani, ikiwa Fuad Shukr yule aliyeuawa wa Hizbullah anatafutwa kwa miaka zaidi ya 25 na Marekani na awadi yake ilikuwa dola milioni 5. Iweje hawa haka ambao ni wa kawaida kabisa, wapo mahaka tu wameofanya mara moja haka wawekwe milioni 10 dola?
Kwa hiyo kuna kitu kwa kinaendelea hapa. Marekani anaenda kulipa kisasi alichokifanya Urusi. Urusi alifyonza taarifa za mpango wa Marekani na Israeli wa kwenda na kikosi maalum. Hii kilikuwa ni special force ambacho kilikuwa kinaingia Yemen na kilikuwa kinaenda kufanya maangamizi kwa Wahuthi, na ilikuwa ni siri, lakini Urusi kupitia satellite zake na vyanzo vyake akanasa lile tukio. Urusi baada ya kulinasa lile tukio akalivujisha, akalipeleka kwa Irani. Kwa hiyo mahaka wa Irani wakafanya kazi ya kuhaki mifumo ambayo ilikuwa inakwenda kufanya hiyo kazi, na wakawaweka kwenye trap wale askari wa Marekani na Israel na wakawaangamiza. Athari ikaja kubwa sana. Hilo huwezi kuliona kwenye mainstream yoyote ya magharibi. Hilo story hauwezi hata kuisikia. Utaisikia kidogo kidogo tu inazungumzwa. Hasira za Marekani aliyeanzisha ni Urusi. Kwa hiyo hasira za Marekani zikapelekwa Ukraine. Ukraine kikawezeshwa kikosi maalum, silaha, kila kitu, vuka mpaka nenda kahakikisha unavuruga. Kwa hiyo kinachotokea hivi sasa ni malipizo ya Marekani dhidi ya Urusi kwa kile Urusi alikifanya dhidi ya Marekani na washikaji zake, kama Marekani na Israeli huko. Kwa hiyo Marekani anafanya kusudi. Lakini kingine ambacho kinapelekea hili litokee ni kitu kimoja. Kumbuka kuwa mara kadhaa Urusi amekuwa yeye anataka sana mazungumzo. Unajua iko kuwa ukishashinda, ukishakuwa una cha kushikilia au unacho kikubwa, unasema tu tuzungumze, kwa sababu kwenye mazungumzo ni masharti, masharti yangu mtayafuata. Sasa umeona mara kadhaa Marekani analazimia nini, Urusi mara zote anang'ang'ania tu kuwa tukae tuzungumze, kwa sababu yeye anashikilia asilimia 18 mpaka 20 ya nchi ya Ukraine. Kwa hiyo atapata kikubwa. Ukraine hataki mazungumzo kwa sababu katika haya masharti waliowekeana ni kuwa Urusi anasema kuwa katika mazungumzo yoyote yatayofikiwa, Ukraine atasaini kuwa hii mikoa yote ambayo ninaishikilia, yani mikoa ya mashariki, anakusudia Zaporizhia, Luhansk, Donetsk na maeneo kadhaa ambayo anayashikilia ya Kherson, yote kuwa yatakuwa ni mali ya Urusi, yani asaini kuwa hii ni mali ya Urusi. Ukraine anasema kuwa sitokubali mazungumzo ya aina yoyote mpaka Urusi ajiondoe kwenye ardhi yangu. Sio elewe. Sasa hapa ndio kunakuwa kuna ugumu. Sasa hiki kinachoenda kutokea au hii inayokuja kuitwa game changer. Jumanne vikosi vya Ukraine vilikuwa kilomita 10 ndani ya ardhi ya Urusi. Leo Jumatatu tunazungumza, vikosi vya Ukraine viko kilomita 30 ndani ya Urusi. Hii ni vita, haijalishi kwa wapi, ni vita. Ukraine kwa usaidizi wa magharibi au usaidizi wa Marekani wameimarisha mifumo yao ya ulinzi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Wanatumia drone nyingi sana. Kuna wakati vikosi vya Urusi vilikuwa vinataka kuja kuokoa hayo manne. Fikiria kuwa ni siku ya sita, Urusi ameshindwa kuwarudisha na wanasogea. Walikuwa kilomita 10 na akaanza kupambana nao, lakini sasa tunazungumza wako kilomita 30 wanasogea. Maanake Urusi akipambana nao wanazidi, wanakuja, wanasogea na uwezo wanao na kila kitu wanacho. Licha kuwa Urusi amefungua askari wengi sana, amefungua vikosi sana, amefungua silaha, lakini bado hali sio nzuri ndani ya Urusi. Na hili eneo ambalo linapiganiwa na ugumu wake kuwa eneo la Kursk, mfano mkoa wa Kursk, kuna pipe za gesi ambazo zinasafirisha gesi kwenda Ulaya kwa kiwango. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la kibiashara la Urusi, lakini kuna kinu cha nyuklia pia hakiko mbali kama kilomita 70. Lakini kuna tukio jingine ambalo nakwambia kuwa hawa wawili wote hawaaminiki. Angalia, kuna picha za video ambazo zinatembea zinaonyesha kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Hiki ndio kinu kikubwa kabisa cha nyuklia barani Ulaya ambacho ni cha Ukraine, lakini kiko chini ya milki ya Urusi kwa sababu Urusi alikiteka. Kwa hiyo kiko chini ya usimamizi wa Urusi. Droni ilipiga juu ya kinu kile na ukaona kama moshi unafuka mwingi sana. Hata IAEA, shirika la atomic duniani ambalo linaongozwa na Grossi, wakasema kuwa hapakuwa na tishio lolote kubwa kuhusu hiyo kuvuja kwa gesi isije ikaleta madhara upande wa Ulaya na vitu kama hivyo. Lakini sasa angalia, Urusi anakataa sihusiki, Ukraine anasema sihusiki, aliyefanya ni huyu, nifanya. Kwa hiyo kuna wakati huwezi kuipata taarifa kamili kwa sababu wote wana tabia hizo. Rudi nyuma mwaka jana, unakumbuka wakati lile bwawa kubwa lile la Dnipro kutoka kwenye mto Dnipro ambao lilipasuka likaleta athari kubwa na maafa makubwa sana. Hakuna aliyekubali kuhusika. Urusi alisema sihusiki, Ukraine akasema sihusiki. Hiyo ni kawaida. Mwaka jana tu mwanzoni pia kuna kombora lilitua Poland. Unajua Poland iko pembeni kabisa. Yaani Poland inapakana na upande wa magharibi mwa Ukraine, karibu na mji wa Lviv. Sasa kombora lilikosea. Kombora hilo ni la Kisoviet. Unajua wote Urusi na Ukraine wanatumia silaha za Kisoviet, walikuwa wanatumia. Lile kombora likapiga upande wa Poland. Poland ni mwanachama wa NATO. Sasa wakasema huenda, unajua mkataba wa NATO kifungu cha 5, au ukimshambulia mwanachama wa NATO wote umekuwa mwashambulia. Kwa hiyo ilikuwa kama Urusi karusha ile kombora, maana unawavuta NATO kwenye vita. Uchunguzi ulipokuja kufanyika wakasema hapana, lile kombora lilikuwa ni la Ukraine, alilirusha.
Bahati mbaya likatua upande wa Poland wala halikurushwa upande wa Urusi. Kuna mawili, ima ilikuwa ni kweli Ukraine alifanya vile ile kuwavuta NATO waingie kwenye vita, au Urusi alipiga kweli bahati mbaya au alipiga kusudi, lakini huenda NATO wenyewe hawakutaka vita na Urusi, kwa hiyo wakaamua kufuta goli, yani kuwa haiwezekani. VAR yao ikasoma tofauti, wakaona kuwa wasingizie Ukraine, kwa sababu kama wangesema Urusi wangelazimika kuingia kwenye kifungu cha 5 ambacho kinawalazimisha waingie kwenye vita na Urusi, na wao ni kitu ambacho hawakitaki kuingia kwenye vita na Urusi. Kwa hiyo kinachotokea hivi sasa huenda kikaja kufanya game changer, yani ya vita, kwa sababu kama Urusi alikuwa anakaa mezani kwa dhamana ya mikoa ya Ukraine ambayo anaishikilia, Ukraine akiweza kugain, akiweza kukaa kwenye hiyo mikoa anayo au eneo analolishikilia, na yeye akiweza kujidhatiti akashikilia akakamata kama vile Urusi akahakikisha hili eneo langu kwa muda mrefu, mkikaa mezani inakuwa ni moja moja, japo kuwa ni kidogo, eneo kubwa sana analoshikilia Urusi, asilimia 18 ni zaidi karibu ya nchi vingi vidogo vidogo vya Ulaya havifiki, ni eneo kubwa sana analoshikilia. Lakini kama Ukraine anaweza kukua ndani ya Urusi akaenda akachukua maeneo makubwa zaidi, au akachukua tu hata mkoa mmoja wa Kursk kabla ya kuelekea Belgorod. Unajua Belgorod ndio mkoa ambao unaweza nikasema ni headquarter ya vita ya Urusi upande wa Ukraine. Hapo Belgorod ndio silaha zote za Urusi zinatua pale na zinasambazwa kwenye miji mingine huku kwa ajili ya vita. Unakumbuka hata wakati wa mgogoro kati ya Putin na mshirika wake muhimu sana, kiongozi wa Wagner Group wakati huo, Prigozhin. Prigozhin alivyotoka Ukraine kutoka kwenye mpaka alienda moja kwa moja Belgorod. Akaenda akachukua kambi ya kijeshi ya Urusi ambao walipigana, akaua baadhi ya askari na helikopta akadungua, akateka ile kambi. Baada ya kuteka ile kambi ndio akaanza kuelekea Moscow kabla ya mazungumzo yaliyomsababisha akaenda Belarus. Unakumbuka. Kwa hiyo pale Belgorod ndio kambi kuu ya vikosi, yani silaha zote za Urusi zinatua pale, ndio zinasambazwa kwenda huko. Sasa Ukraine wanaingia kwa kusogea mikoa hiyo, wametoka Kursk, wamepiga juu Lipetsk, wamekwenda sasa wanaelekea upande wa Belgorod. Hii sio swala la kujaribia wala sio mtego wa kumuingiza mtu eti aingie ili useme kuwa nije nimfanyie trap alafu nije nimuue. Kuna watu wanakufa ndani ya ardhi ya Urusi, lakini pia sio watu, evacuated imekuwa kubwa. Kwa leo peke yake wameondoa watu karibu vijiji 28, lakini wameondoa watu 90,000 juu, wamewapeleka upande wa pili. Kwa hiyo sio drama, hii ni halisi na huenda ikawa kitu tofauti. Kwa hiyo nimetaka kuja kuzungumza kuhusu hili la Urusi na Ukraine na hali inayoendelea. Nyuma yake kuna Marekani, nyuma yake kuna West. Licha ya kuwa ndege za F-16 zimeishafika kwa Ukraine, alikuwa bado hajaanza kuzitumia kwa sababu mkataba wake haumruhusu zile ndege kuzitumia nje ya ardhi yake. Yani hawezi kwenda upande wa pili wa Urusi akazitumia ndege za F-16 sababu ataleta matatizo sana. Haya jamani,